Kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa kwenye channel ya Ulimwengu wa Simulizi, basi ni kuombe uweze kusubscribe channel ya Ulimwengu wa Simulizi ili usiweze kukosa mambo matamu zaidi yanayoendelea kila siku hapa. Sijui kwa kweli nikwambie nini, lakini cha kufanya, hebu subscribe kwanza channel ya Ulimwengu wa Simulizi na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko kwa pembeni kidogo ya neno subscribe, na baada ya hapo endelea kula utamu, kula msisimko, kwa sababu simulizi ni nyingi na zote ni tamu kweli kweli. Like simulizi hii bila kusahau kuniachia comment yako hapo chini. Wewe unaionaje simulizi? Unasisimka ukiwa wapi? Naam, mimi ninayekusimulia simulizi hii jina langu ni Pasco Gwami. Namba yangu ya simu ni 0689 772 662. Okay, karibu twende pamoja kwenye simulizi yetu tamu sana. Yes. Hii hapa. Dada mistaki bwana. Dada Mariam, hebu acha basi michezo yako hiyo. Acha basi dada. Dada Mariamu, mbona hivyo lakini? Nilijikuta na hamaki na kupiga kelele ndani ya chumba changu, huku dada Mariamu akiendelea bado na mchezo wake ule ule kwenye mwili wangu. Taratibu mwili wangu ulianza kuishiwa nguvu, na hapo sasa hata nguvu za kupiga kelele nazo zikaniisha kabisa. Nikabaki na guna huku nikiugulia utamu. Dada, endelea. Usitoke, endelea hapo hapo. Hivi kumbe ni tamu hivi dada? Sikuwahi kujua. Sikujua kama ni tamu kiasi hiki. Ui. Mariamu aliendelea kunifanyia mchezo wa kikubwa. Nilijikuta nasema maneno ambayo hata sikujua kabisa yanatokea wapi. Haki ya nani? Nilijisikia raha isiyo na mfano. Naweza kusema tokea nizaliwe sikuwahi kabisa kupata raha kama zile. Ni tamu jamani. Oh, Mungu wangu. Dada hapo hapo. Nilikuwa natamka maneno hovyo hovyo kabisa. Ase, nilijikuta nikimwambia dada Mariamu maneno ambayo na yeye alikuwa ananiangalia huku akitabasamu kwa mbali. Hii ni kutokana na kitendo alichokuwa ananifanyia. Japokuwa Mariamu alikuwa kiumbo ni mdogo sana kwangu, alikuwa ni wa kawaida sana, lakini nilishangaa kuona anaijua ile michezo kwa kiasi kikubwa sana. Mimi licha ya ukubwa niliokuwa nao, niliishia kuiona tu ile michezo kwenye mikanda ya video, na mara moja moja nilikuwa naona kwenye simu za marafiki zangu, na sikuwahi kabisa kuijaribu hata siku moja, pamoja na kwamba nilikuwa ni mtu mzima. Nilikuwa muoga sana kwa wanawake. Salamu ilikuwa ngumu sana kuwapatia wanawake, ukijumlisha na aibu niliyokuwa nayo, ilinifanya baadhi ya marafiki zangu wakaanza kuniita Timbulo. Nilishindwa kabisa kutongoza wanawake. Basi dada Mariamu aliendelea kucheza na koni yangu vizuri sana, mpaka na mimi nikaanza kusikia utamu ambao sio wa kawaida. Nilihisi kama nataka kwenda haja ndogo. Sikujua ile hali ilikuwa inatoka wapi, lakini ile hali iliongeza utamu maradufu zaidi. Nilimwita Mariamu kwa nguvu sana, huku nikiendelea kupata utamu. Na baada ya pale ile hali ya kama mkojo ilikuwa inaanza kutoka kuelekea kwenye ikulu ya dada Mariamu. Mashine yangu ilikuwa imezama vizuri sana kwenye ikulu ya dada Mariamu. Ulikuwa ni utamu ambao siwezi kabisa kuelezea kwa kweli. Niligugumia kwa maumivu huku nikiwa nimemlalia dada Mariamu, ambaye na yeye nikaanza kuona kasi yake imepungua kidogo. Basi sekunde kadhaa tukiwa pale, kimya kilitawala. Wakati nikiwa nimemlalia dada Mariamu, ghafla tulishtusha na mlio wa honi. Dada Mariamu alikurupuka pale kwenye chumba changu na kutoka nje, huku na mimi nikasimama na kukimbilia nguo zangu na kuzivaa. Wakati huo nilikuwa bado nipo pale chumbani kwangu. Nilisikia vyema kabisa ili ilikuwa ni sauti ya baba ikizungumza na dada Mariamu. Niliogopa sana kwa sababu nilihisi baba atakuwa amefahamu kitu ambacho nilikuwa nafanya pale ndani na dada. Niliendelea kuisikiliza sauti ya baba kwa umakini sana, ila baada ya muda kidogo kupita niligundua kwamba ilikuwa ni hofu yangu tu, kwa sababu baba alikuwa anaonekana hakuna chochote alichokijua. Yeye alikuja pale kwa ajili ya kumpatia dada Mariamu majukumu ya kazi.
Kwa maana mama alimwambia baba kwamba yeye atachelewa sana kurudi nyumbani siku hii. Kwa hiyo alimtaka dada Mariamu apike chakula cha jioni. Swala la kupika mara nyingi alikuwa analifanya mama mwenyewe. Alikuwa hapendi kabisa dada Mariamu afanye kila kitu pale nyumbani, hasa inapokuja swala la kupika. Kwa upande wa dada Mariamu, yeye alikuwa anafanya kazi ndogo ndogo tu za pale nyumbani. Basi baba alimpatia dada maelekezo na kisha haraka kaondoka zake. Nilishangaa sana kwa sababu baba hakuniulizia kabisa mimi, na wakati alijua wazi sijaenda shule, kwa sababu kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Lakini sikujali. Niliamua kutulia tu pale ndani. Baba aliwasha gari lake na kisha akigeuza na kuondoka zake. Alituacha kama alivyotukuta mara ya kwanza, tukiwa mimi na dada yangu Mariamu. Kwa mbali nilisikia mlio wa gari la baba likiishia, nikajua huyo ameenda zake. Na mara tulivyokuwa pale, mlango ulisukumwa taratibu, dada Mariamu akaingia pale ndani. Safari hii aliingia akiwa tofauti sana na mara ya kwanza. Alikuja akiwa amevaa chupi peke yake. Chupi yake ya pinki ilinichanganya sana. Moja kwa moja nikaanza kufikiria ule utamu niliopata muda mfupi tu uliopita. Nilizidi kutumbua macho yangu vizuri. Unaweza kusema ni mjusi amebanwa kwenye mlango. Maeneo ya ikulu ya dada Mariamu, yani yalikuwa yamevimba vizuri. Paliumuka unaweza kusema ni andazi limewekwa hamira. Mungu wangu, kuna watu wanafaidi duniani jamani. Sikutaka kupoteza muda. Moja kwa moja nilimuita dada Mariamu aje upande wangu. Alifika pale na kuanza kunivua nguo zangu taratibu, moja baada ya nyingine. Nilikuwa naona raha tu. Maeneo yangu ya ikulu walinzi walisimama kuimarisha ulinzi zaidi. Mashine ilikuwa imesimama, sio mchezo. Dada Mariamu, utaniua wewe. Hey, dada. Sikuwahi kujua kama kitu hiki ni kitamu kiasi hiki. Nilijikuta maneno yananitoka ovyo ovyo. Wakati huo dada Mariamu alikuwa anaendelea kumalizia kunivua nguo zangu, na baada ya hapo na yeye akavua chupi yake. Lakini tukiwa pale, mara ghafla tukaanza kusikia kama geti linagongwa. Ile sauti ya geti ilinichanganya kidogo. Pamoja na kwamba zile hodi zilikuwa nyingi sana, lakini hazikusaidia kitu. Dada Mariamu alionyesha kutokujali chochote. Tayari kufuli lake alikuwa ameshalivua na kuliweka pembeni. Wakati huo mimi nilikuwa nipo hoi, sijielewi kabisa. Na baada ya muda mfupi yule aliyekuwa anagonga geti akaacha kugonga. Hapo sasa kidogo amani ikarejea moyoni mwangu. Japokuwa niliamini kwamba hakuna mama wala baba ambaye anaweza kurudi kwa muda ule. Na hata ingekuwa hivyo lazima tungesikia kelele za magari yao. Hivyo amani iliendelea kutawala kwenye moyo wangu, huku nikiendelea kula raha. Dada Mariamu aliendelea kunifanyia udambu udambu ambao sikuwahi kuupata kabisa. Hapo sasa hata maji nilishindwa kuyaita, niliishia kuita mma tu kama mtoto mdogo. Na pia kwa sababu nilikuwa mgeni kwenye yale mambo, basi nilikuwa najionea raha tu. Yaani naona kama dunia inazunguka hivi. Mfanyakazi wetu ambaye mama alikuwa ameniambia nimwite dada Mariamu kwa ajili ya heshima, alinifanyia mambo ambayo sikutarajia na wala sikuwahi kujua kabisa kama kuna tamu kiasi hiki. Raha ambazo zinapitiliza kabisa raha za kawaida. Dada alizidi kunielekeza namna ya kupeana raha zaidi, kwa sababu alijua kabisa nilikuwa mgeni wa yale mambo. Na safari hii sasa na mimi nikamshika dada, na yeye akaanza kutoa miguno ya ajabu sana. Dada aliendelea kulia miguno mingi sana akiashiria na yeye anasikia utamu. Utamu ni mkali sana. Endelea. Ingiza hivyo hivyo. Yaani mashine yangu ilikuwa imezama kwenye papuchi ya dada. Nilikuwa nasikia joto, utamu, yani Sijui hata nieleze vipi. Basi dada Mariamu aliongeza zaidi spidi ya kuzungusha kiuno chake. Na hapo Mariamu naye akaanza kuongea maneno ya hovyo kabisa. Nasikia utamu. Kumbe kitu yako ni tamu hivi. Mashine yako ni tamu. Inazunguka vizuri na gusa kila kona. Tamu sana. Dada Mariamu aliongea maneno hayo ambayo yalipenya vizuri sana ndani ya masikio yangu. Maneno ambayo yalinifanya niongeze spidi zaidi. Dada alinielekeza jinsi ya kusugua vizuri. Basi niliendelea kusugua chini juu, juu chini, chini juu.
Dada alizidi kupiga kelele za utamu. Wakati huo nilikuwa nikizungusha kirungu changu vizuri sana, na dada naye alikuwa anakata kiuno kama feni. Kuna utamu duniani. Watu wanafaidi jamani. Kiukweli Mariamu alikuwa na ufundi mkubwa sana. Hata zile picha za ngono ambazo nilikuwa naona kwa marafiki zangu, wale wanawake walikuwa hawafanyi kama dada Mariamu alivyokuwa anafanya. Dada Mariamu alifanya mzuka wangu uongezeke zaidi. Alizungusha kiuno chake, hali ambayo ilinifanya nipate utamu zaidi. Na baada ya dakika chache tu kupita, ile hali ya kutaka kukojoa ikaanza kurudi tena. Nilijikuta namkumbatia dada Mariamu kwa nguvu sana. Mama. Baada ya hapo nilinyong'onyea, nguvu zikawa zimeniisha hivi. Nilishangaa sana baada ya tukio hilo, mtalimbo wangu ulinywea nywee. Ulikuwa mdogo sana. Halafu nikajiona mwepesi. Yaani ni kama vile nilikuwa nimetua mzigo mzito sana. Na wakati huo dada Mariamu naye alikuwa ameficha sura yake. Hata hakutaka kabisa kuniangalia. Na sasa wakati huo dada Mariamu alikuwa anapapasa mkono wake kuangalia kule alipokuwa ameweka chupi yake. Na kwa bahati nzuri chupi yake ilikuwa ipo karibu. Hivyo aliichukua chupi yake na kuivaa haraka sana. Kimya kimya dada Mariamu alitoka ndani kwangu. Sikuamini kabisa yale yaliyotokea pale. Nilikuwa nimezoea kuyaona tu kwenye simu za marafiki zangu mara moja moja. Sikuamini kabisa kama sasa nimefanya mchezo ule ukiwa live kabisa. Hata ni raha jamani. Basi baada ya pale mawazo mengi sana yalinijia kichwani kwangu. Nikajikuta naropoka tu na kusema, jamani, wakubwa wanafaidi. Kumbe ndio mambo yalivyo hivi. Mambo ni matamu kiasi hiki. Mawazo ya kijinga tu yalinijia kwenye kichwa changu. Toka asubuhi nilikuwa naumwa kichwa na ndio maana sikuenda shule. Lakini baada ya kufanya kile kitendo na dada Mariamu, ghafla ugonjwa wote uliniisha. Nikajikuta nimepona kabisa. Basi baada ya pale muda ulizidi kwenda, na hatimaye mama na baba walirudi pale nyumbani kutoka kazini. Na baba na mama walipofika tu pale nyumbani, jambo la kwanza waliuliza juu ya ujio wa mgeni pale nyumbani. Wakati huo mimi nilikuwa nimeshatoka ndani tayari nipo sebuleni kwa ajili ya kupata msosi. Hivyo lile swali lililouliza ilibidi nilijibu mimi moja kwa moja. Niliwajibu kwamba hakuna mtu yoyote aliyekuja pale nyumbani. Na wala sio mimi tu niliojibu hivyo. Hata dada Mariamu naye alijibu hivyo hivyo pale alipoulizwa. Tuliwajibu hivyo wakati tulikuwa tunafahamu kabisa kuna mtu aligonga geti, lakini hatukuitika. Tulikuwa tupo tunakula raha zetu. Basi baada ya pale nilikula na kuaga nikaenda zangu kulala. Nilipofika pale dakika kadhaa tu kupita, usingizi ulinipitia. Lakini sijui hata nilikurupuka vipi. Usingizi ulikuja kukata mida fulani ya usiku hivi. Basi nikajikuta nimekaa na kuanza kukumbuka tena ule utamu wa dada Mariamu. Yaani utamu ule ulirudi upya kabisa kichwani kwangu. Na hapo sasa ulihamasisha hisia zangu sana. Nilishindwa kabisa kuvumilia. Wazo likanijia la kwenda chumbani kwa dada Mariamu. Basi nilinyanyuka kitandani kwangu na kwa mwendo wa kunyata nikaanza kufungua mlango wangu. Lakini wakati nafungua tu ule mlango, nilisikia sauti ya kikohozi. Ile sauti ilisikika vizuri sana ndani ya masikio yangu. Ilinishtua sana. Nilijua vyema kabisa huyu atakuwa ni baba yuko macho bado. Midadi ilizidi kunipanda sana. Lakini hapo hapo tena nikapatwa na kiuoga, kwa sababu nilijua baba anaweza kunikamata nikifanya mchezo mchafu, itakuwa kesi hapa ndani. Taratibu nikaanza kurudi nyuma tena. Nikaingia mpaka ndani kwangu, nikabidi nitulie pale, nisubiri pakiwa kimya niweze kurudi tena. Basi nilitulia pale ndani kwangu kama nusu saa hivi. Nilivyoona pametulia na kuwa kimya kabisa, nilianza kunyata tena taratibu, nikafungua mlango wangu, huku roho yangu ya tamaa ikiwa pale pale. Midadi ilikuwa mikali sana. Basi nikaanza kutembea kwa kunyata, nikaelekea kwenye chumba alichokuwepo dada Mariamu. Nilipiga hatua zangu taratibu sana, nikapita kwenye chumba cha mzee, huku roho yangu ikiwa inaongezeka kujaa hofu na uoga. Lakini akili yangu ilikuwa inafuata utamu wa dada Mariamu. Basi nilivuta hatua mdogo mdogo sana mpaka nikafika kwenye kile chumba ambacho dada Mariamu amelala.
Sasa hapo nikawa nawaza kwamba chumba cha dada Mariamu na kiombea kiwe kimerudishwa tu mlango. Kama atakuwa amefunga kwa ndani, mipango yote itaharibika. Lakini sasa Mungu akawa yupo upande wangu. Nilivyoomba itokee ikawa vile vile. Nilivuta taratibu mlango. Mlango ulijiachia vizuri kabisa. Dada Mariamu alikuwa hajafunga kwa ndani. Na uzuri wa milango ya nyumba yetu huwa haipigi kelele kabisa inapofunguliwa. Inafunguka kimya kimya. Basi niliufungua mlango na kisha nikaurudisha taratibu sana. Dada Mariamu alikuwa amelala kimya, hata alikuwa hajielewi kabisa, amesinzia 444. Wakati huo dada Mariamu alikuwa amevaa taiti yake, huku kitumbua cha dada Mariamu kikiwa kimevimba vyema sana, na tako lake la kiaina sio kubwa sana na wala sio dogo, tako fulani hivi. Basi baada ya kufika pale sikupoteza muda wangu. Nilitoa chupi yangu na kuiweka pembeni na taratibu nikapanda kwenye kitanda, na hapo nikaanza kuivua taiti ya dada Mariamu, huku dada Mariamu akiwa bado yupo kwenye usingizi. Taratibu niliishusha ile taiti chini. Wakati huo nilikuwa naendelea kumgusagusa pembeni kidogo kidogo. Sasa ile taiti ya dada Mariamu kuna sehemu ilifika alafu ikanasa, ikawa haitaki kushuka. Lakini nilipojaribu kuivuta kwa nguvu, nilishtuka kuona dada Mariamu amenitumbulia macho yake. Dada Mariamu alikuwa ananiangalia, halafu akatabasamu tabasamu zito sana, na kisha yeye mwenyewe akaimalizia ile taiti kuivua na kuiweka pembeni. Kisha baada ya hapo dada Mariamu hakuwa na iana, alianza kunipa mambo. Basi tuliendelea kula utamu pale, huku tukijizuia kutoa maneno ya ajabu ajabu. Lakini jamani, hivi vitu ni vitamu sana. Tuliendelea kujizuia kutoa miguno ya ajabu kusudi wazee wasije wakahisi kitu kutokana na ile miguno. Basi tuliendelea kupeana utamu pale mimi na dada Mariamu mpaka nilipotosheka kabisa. Na kisha baada ya kutosheka, mashine yangu ilikuwa imepoa kabisa, imenywea tuli. Kitumbua cha dada Mariamu kilikuwa kinavutia sana. Nilitamani niendelee kulala pale ndani, lakini ndio hivyo tena. Nilimwaga dada Mariamu na kutumia staili ile ile ya kunyata. Nikaondoka moja kwa moja kuelekea chumbani kwangu. Hatimaye nilifanikiwa kurudi chumbani kwangu na kujitupa kitandani. Hapo sasa usingizi ulinipitia na kulala fofofo. Mwili umekuwa mwepesi kabisa. Kwa mbali sana nilisikia sauti ya baba akizungumzia habari za panya pale ndani. Nilishangaa sana kwa sababu mle ndani hapakuwa na panya kabisa. Sasa sikuelewa huyu baba anazungumzia nini. Niliendelea kumsikiliza baba, lakini kumbe baba hakuwa akizungumza peke yake, alikuwa anazungumza na mama. Basi baada ya mazungumzo hayo nikamwona baba amenyamaza, halafu akamwita dada Mariamu. Dada alipofika pale nikasikia baba anamwambia, Mariamu, hebu niitie kaka yako Idi huko ndani, mwambie aje hapa. Na sikujua kabisa huenda mzee ana shida gani na mimi. Nilibaki najiuliza pale, huyu mzee ana shida gani na mimi asubuhi yote hii? Lakini sikupata jawabu lolote. Nikasikia mlango wangu unagongwa. Kaka Idi, Kaka Idi. Hiyo ilikuwa ni sauti ya dada Mariamu. Sauti yake ilipenya vizuri sana kwenye masikio yangu. Nilitamani nimwambie dada Mariamu aingie pale ndani kwangu ili tuweze kufanya tena mchezo wetu kwa muda ule wa asubuhi. Basi niliishia pale. Nikanyanyuka na haraka sana nikavaa nguo zangu. Wakati huo sasa roho ilikuwa inanidunda kidogo, kwa sababu sio kawaida baba kuniita asubuhi. Mara moja nilinyanyuka na kufungua mlango na kisha nikaelekea sebleni. Sasa baada ya kufika pale sebleni, mama alionekana ananitumbulia sana macho kiasi kwamba nikajikuta naanza kujishtukia mbele ya baba. Hata sikujua ni kwa nini mama alikuwa ananitumbulia macho kiasi kile. Nilihisi labda ameshanichongea kwa mzee, maana ndio tabia yake kunifanyiaga hivyo. Mara nyingi sana ananizulia matatizo kwa mzee wangu. Kitu kidogo tu mama anapenda kulalamika kwa baba. Si unajua mama wa kambo tena, visa vinakuwa ni vingi sana. Basi nikiwa pale nikatulia kimya baada ya kuwasalimia wote wawili. Vipi mwanangu, unaendeleaje na hicho kichwa? Mzee aliniuliza juu ya hali ya ugonjwa wangu wa kichwa. Nilimjibu kuwa kidogo afadhali, Jumatatu naweza kwenda shule.
Okay, sawa, mzee alinijibu, halafu akatulia kidogo na kisha akaendelea kuongea. Sasa mwanangu, mimi hapa na mama yako mdogo tunakwenda zetu kazini kama kawaida. Kuna mama yako mdogo, ndugu wa mama yako, anakuja hapa. Sawa? Hivyo mnatakiwa mshirikiane na dada yako Mariamu kusafisha kile chumba cha wageni. Umesikia? Halafu baadaye nadhani atakuja leo leo jioni. Halafu baadaye akiwa anakaribia kufika, mama yako huyu atakupigia simu. Atakuelekeza uende ukampokee stendi. Umenielewa Idi? Ndio. Nimekuelewa baba. Baba aliniuliza kwa msisitizo kidogo. Nilitingisha kichwa kuashiria nimemuelewa. Basi baada ya baba kusema hivyo, aliniachia pesa kidogo kwa ajili ya usafiri pindi ambapo huyo mgeni atafika pale stendi. Hivyo ningeweza kuitumia pesa ile kukamilisha zoezi la kwenda kumpokea. Basi muda mfupi baba na mama waliaga baada ya maagizo yale, na kisha wakaelekea kazini kwao na kuniacha mimi nikiwa na dada Mariamu pale ndani. Wakati huo sasa mimi nilikuwa bado nipo sebuleni, huku dada yeye akiwa bado yupo jikoni anaendelea na kazi zake kama kawaida. Mimi niliendelea kutulia pale sebuleni. Wakati huo usingizi ulikuwa umeshaiyuka tayari. Sikuwa na hamu tena ya kwenda kulala. Na sekunde kadhaa pale pale niliamua kunyanyuka na kuelekea jikoni kule ambako alikuwepo dada Mariamu. Niliingia kule jikoni taratibu sana kwa mwendo wa kunyata mpaka nilipofika karibu kabisa. Na kwa bahati nzuri mlango wa jikoni ulikuwa wazi, hivyo ilikuwa rahisi sana kwangu kuingia bila Mariamu kujua kwamba nimeingiaje pale ndani. Macho yangu yalikumbana na sehemu ya nyuma ya dada Mariamu. Wakati huo dada Mariamu alikuwa yupo kwenye sinki akiendelea kuosha vyombo, huku hata alikuwa hajui kabisa nyuma yake nipo mimi. Mariamu alikuwa na kitako fulani hivi. Si tako kubwa sana, lakini lilitosha kabisa kunishawishi. Kila nilipokuwa namwangalia Mariamu, nilijikuta mashine yangu inasimama kwa kasi sana. Na wakati huo dada Mariamu alikuwa amevaa kanga moja tu. Basi matako yake yalikuwa yanatingishika vizuri sana ndani ya ile kanga. Niliendelea kuangalia tu kwa dakika kadhaa, huku nikiwa macho yangu yanachanganyikiwa kabisa. E Mungu wangu, huu ni uzuri wa aina gani jamani? Uwi. Hatari sana. Mwaka huu haki ya Mungu nitanenepa humu ndani mimi. Nitaenda shule kweli? Basi nilitembea taratibu sana mpaka nikafika sehemu ambayo alikuwepo Mariamu. Nilipitisha mikono yangu kwa nyuma kuelekea kwenye kiuno chake. Dada Mariamu alishtuka sana, akageuka na kuniangalia usoni. Hapo hapo akaanza kuniletea mdomo wake karibu kabisa. Nilifahamu vyema sana jinsi ya kucheza na mdomo wake. Hapo sasa sikupoteza muda. Nilianza kumpiga makisi hapa na pale. Nilimnyonya sana mdomo wake. Wakati huo nilikuwa nampapasa sehemu mbalimbali za mwili wake, na hapo taratibu nikaanza kuidokoa kanga yake. Na kisha baada ya muda mfupi dada Mariamu alijikuta amebaki na chupi peke yake. Na mimi nikaendelea kuongeza ujuzi zaidi. Nilikumbuka yale niliyokuwa nayaona kwenye mikanda ya video. Basi nikaanza kutia ufundi wangu pale. Basi dada Mariamu alianza naye kuguna miguno mingi sana. Nilimnyonya sehemu mbalimbali za mwili wake. Mariamu alionekana kulegea kabisa. Mashine yangu ilikuwa imesimama sana. Nikaona hapana. Nilipitisha mkono wangu taratibu sana, nikaenda moja kwa moja na kugusa kitumbua cha Mariamu. Kilikuwa kimeshaloana kabisa. Mkono wangu ulipitiliza na kuteleza. Mungu wangu, watu wanafaidi jamani. Nikamsogelea Mariamu kwenye sikio lake taratibu sana, nikamwambia, dada, hebu inama basi. Inama. Mariamu aligeuka na kuinama akashikilia sinki. Moja kwa moja nilikamata mashine yangu na kuzamisha kwenye papuchi yake. Iliingia vizuri sana. Hili ni joto la asubuhi. Basi baada ya mashine yangu kuzama vizuri sana kwa Mariamu, nilianza kuendelea na zoezi la kuingiza na kuitoa, kuingiza na kuitoa.
Wakati huo sasa zikaanza kusikika kelele za ajabu sana kutoka kwa Mariamu. Mara utamu, mara na kufa. Mariamu alianza kupiga kelele nyingi sana. Mimi niliendelea kupeleka moto tu. Mariamu alianza kuugulia utamu. Alitaja majina ya aina mbalimbali pale. Basi nilipeleka moto mpaka hatimaye nikazima kabisa. Mwisho wa siku tukajikuta wote tupo hoi. Hakuna hata anayemwangalia mwenzake. Kila mmoja alikuwa amechoka sana. Shughuli ilikuwa pevu kweli kweli. Basi nikiwa pale jikoni huku nimemshika Mariamu, nilisikia simu yangu inaita. Nikaondoka na kwenda kuiangalia pale nilipokuwa nimeiacha. Nilipofika pale nilikuta ni mama alikuwa anapiga. Nilipokea na kuanza kuongea naye. Basi nilizungumza naye mama kwa dakika kama 2 hivi. Hatimaye alikata simu yake. Mimi sikutaka kupoteza muda. Baada ya pale nilitoka na kwenda kusafisha kile chumba ambacho tuliambiwa kwa ajili ya mgeni, na kisha nikavaa nguo zangu haraka sana. Nilitupia pamba kali sana, nguo ambazo zilinifanya nionekane handsome. Basi baada ya kumaliza pale nilienda jikoni na kumwangalia tena dada Mariamu. Lakini nilipofika pale sikumkuta. Ilibidi niende chumbani kwake. Nilipofika pale nilimkuta dada Mariamu anajifuta maji, kwa sababu na yeye alikuwa ametoka kuoga. Mariamu kwa aibu sana alivyoniona akawa anaangalia pembeni, mara anaangalia chini. Ilionyesha kama kuna jambo anataka kuniambia. Mimi niliguna tu, lakini sikujua Mariamu alikuwa anataka kusema jambo gani. Basi kwa sababu nilikuwa nahitaji kujua Mariamu anataka kuniambia kitu gani, ilibidi nianze kumuuliza mwenyewe ni kitu gani anataka kuniambia. Lakini Mariamu alionekana hakuwa tayari kuniambia jambo hilo. Nikaona isiwe tabu, kama mwenyewe ameamua anyamaze basi sawa, muda ukifika ataniambia tu. Basi baada ya pale nilitoka pale ndani na kuanza safari yangu kwenda kumpokea mama mdogo ambaye hata nilikuwa sijawahi kumuona, ila nilishapewa namba zake za simu, hivyo ilikuwa rahisi sana kwa ajili ya kumpata. Nilichukua bodaboda na moja kwa moja nikaelekea mpaka stendi. Dakika chache tu kupita nilikuwa nimeshafika tayari kwenye eneo la stendi, sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya kusubiria abiria. Ilibidi nikae pale. Nilikaa pale kama nusu saa hivi, na wakati nikiwa pale nasubiria huyo mgeni afike, nikaanza kuona simu yangu inaita. Nilipoangalia nilikuta ni namba ngeni. Sikujua ni nani, lakini nilihisi kabisa huyu atakuwa ni huyu mgeni ambaye nimetumwa kuja kumpokea. Nilichukua simu yangu na kuanza kuipokea. Niliposikiliza sauti ya upande wa pili, sauti ile ilikuwa ni ya mtoto wa kike, ilikuwa ni sauti nzuri sana. Hey. Na yule dada kwenye simu akaanza kusema, ndio nashuka hapa kwenye gari, sijui uko upande gani. Ndio, umepanda gari gani? Nilimuuliza kwa haraka sana. Akanijibu jina la gari alilopanda, na kwa sababu sikuwa mbali na eneo lile, basi nikaanza kufuatilia lile gari alilonielekeza. Wakati huo huku nikiwa naendelea kuongea naye kwenye simu, niliangaza macho yangu kumwangalia huku na huku mgeni ambaye sauti yake ilinichanganya sana, japokuwa mama yangu wa kambo aliniambia huyu ni mama yangu mdogo kwa sababu ni mdogo wake yeye. Na baada ya pale nilipiga hatua chache tu na kisha nikaweza kumbaini mgeni mwenyewe. Hata sikuamini kabisa. Yule mdada alikuwa ni mzuri. Yaani baada ya kumfikia pale karibu yake, mdomo wangu ulikuwa mzito sana kutamka maneno. Nilijikuta naongea kwa kigugumizi hivi. Hata mwenyewe aliona kabisa jinsi nilivyokuwa nimebadilika. Nilimpokea mizigo yake na kisha nikatafuta taksi iliyokuwepo karibu, na hapo safari yetu ya kuelekea nyumbani ilianza sasa. Haki ya nani? Mdogo wake mama alikuwa ni mzuri. Nitaweza kweli kuvumilia? Nilianza kumjengea mautamu aliyokuwa nayapata kwa Mariamu. Halafu nikaangalia uzuri aliokuwa nao huyu mdogo wake mama yangu wa kambo. Nilizidi kuchanganyikiwa zaidi. Basi tuliendelea na safari yetu, na baada ya dakika chache tulifika nyumbani.
Dada Mariamu alikuja kutupokea mizigo yetu na kuipeleka chumbani kule, sehemu ambayo iliandaliwa kwa ajili ya huyu mgeni. Na baada ya kufika pale nyumbani, ilichukua muda mfupi tu, yule mgeni naye akaanza kutuzoea pale ndani, maana alikuwa anaongea sana. Nilifahamu vyema kabisa huenda hawa ni kariba yao kuongea, kwa sababu hata mama yangu wa kambo naye anaongea sana. Basi hilo halikunisumbua sana. Si unajua tena watu wa pwani ni waongeaji sana. Basi baada ya muda mchache mamdogo alituzoea sana. Unaweza kusema yuko pale ndani zaidi ya wiki au wiki mbili hivi. Na sisi tuliendelea kumuonyesha upendo na kumuelekeza mazingira ya pale nyumbani kwetu. Na wakati wote huo nilikuwa nipo na Mariamu pale ndani, ambaye nilimuona wazi kabisa alikuwa ni mnyonge sana juu ya ujio wa yule mamdogo. Na hata sikujua shida ilikuwa ni nini, ila mimi sikujali. Niliendelea kumfikiria mamdogo huyu, uzuri wake, jinsi alivyokuwa, umbo lake. Aisee, alinichanganya sana. Pamoja na kwamba mimi nilikuwa nawaogopa sana wanawake, lakini sijui roho ya ujasiri ilitoka wapi. Hey, nilijikuta naanza kumfikiria mgeni huyu kwa ghafla sana. Ese, acha. Nilijiuliza uoga wangu umekwenda wapi? Lakini sikupata jibu. Basi baada ya pale muda ulizidi kwenda. Wakati huo dada Mariamu alikuwa ameshaivisha chakula tayari. Hivyo alitupakulia chakula mezani na kutukaribisha mimi pamoja na mgeni. Basi wote pamoja tulielekea pale mezani kwa ajili ya kuanza kupata chakula. Niliendelea kula huku nikiwa namtazama sana yule mgeni usoni mwake, hali iliyosababisha hata yule mgeni alianza kujishtukia kidogo. Alishangaa sana kuona namtazama. Basi yule mgeni akaanza kuniuliza, wewe vipi, kwani una shida gani? Basi yule mamdogo aliniuliza kwa mshangao sana, ambaye kwa makamu alionekana ni mdogo tu, kuna uwezekano hata mimi nilikuwa nimemzidi umri. Si unajua tena watoto wa kike wanakuwaga na miili mikubwa ukilinganisha na umri wao. Sasa baada ya mamdogo kuniuliza kwa mshangao vile, aliniambia neno lingine ambalo neno hilo lilinifanya nishtuke sana. Hata mkono wangu kaanza kuwa mzito kunyanyua tonge kwenye sahani. Mamdogo, yamekuwa hayo tena? Kwani unaonaje aibu wakati mimi ni mwanao? Mamdogo aliniambia eti anaona aibu. Nilishangaa sana. Nilianza kujisemea kimoyomoyo, sasa kama anaona aibu nikimtazama, basi amekwisha. Huyu ni halali yangu, kwisha habari yake. Nilibaki mdomo wazi tu, hata hamu ya kula yote ilikuwa imeshaniisha kabisa. Nilianza kuyafikiria maneno yake. Wakati huo mdogo alikuwa akiendelea kula. Nilitulia tuli bila hata kusema neno lolote. Mara dada Mariamu naye alikuja kujumuika nasi pale. Na sasa baada tu ya Mariamu kufika pale, alianza kunitumbulia macho. Alikuwa ananiangalia sana. Na kutokana na ile hali ya Mariamu kuniangalia sana, mimi nilishindwa kabisa kuendelea kula. Ikabidi ninawe mikono yangu, na kisha sikutaka kuendelea kukaa pale. Basi taratibu sana na kwa upole nikanyanyuka, na kisha moja kwa moja nikaelekea chumbani kwangu. Nilipofika chumbani kwangu nikajifungia kimya, nikakaa pale. Sikutaka tena kufahamu huko nje kinaendelea nini, maana niliona kabisa Mariamu anaendelea kuniangalia kwa jicho baya, na kisha akishamaliza kuniangalia mimi anageuza jicho lake na kumwangalia tena yule mamdogo. Nilijua tena mambo ya wanawake haya, ameshaanza visa huyu Mariamu. Basi nilifika chumbani moja kwa moja nikajitupa kitandani. Hii ni kutokana na kuchoka sana, kwa sababu nilikuwa nimeshatoka kufanya mchezo ule na Mariamu. Kwa hiyo mwili wangu ulikuwa mzito sana. Basi baada ya kujitupa pale kitandani, usingizi mzito sana ulinichukua. Na hatimaye nilikuja kushtuka giza limeshaingia kabisa. Wakati huo kwa mbali nilianza kusikia sauti sebuleni zikizungumza, sauti ambazo nilikuwa nimeshazielewa tayari. Ilikuwa ni sauti ya mama yangu wa kambo pamoja na yule mama yangu mdogo. Walikuwa wanaongea sana. Ilionekana walikuwa wanapiga stori nyingi sana. Basi sikutaka kudadisi mambo mengi sana. Nilitoka kitandani na kuchukua taulo langu na kisha nikaelekea bafuni. Na sasa kwa bahati mbaya chumba changu kilikuwa hakiko mbali sana na kile chumba cha mamdogo. Ilikuwa unapita hatua chache tu na baada ya hapo unakutana na bafu. Hivyo ilikuwa ni lazima nipite kwenye eneo lile ili nifike kwenye bafu.
Basi mimi nilipita pale taratibu sana, niliwasikia vizuri walivyokuwa wanaendelea na mazungumzo yao ya hapa na pale, lakini sikutaka kusimama. Niliendelea kuyasikiliza huku nikiwa naendelea kutembea. Niliingia moja kwa moja bafuni nikaoga, na baada ya dakika chache tu nilimaliza kuoga na kutoka nje. Sura yangu ilikutana ana kwa ana na uso wa mama mdogo ambaye alionekana kuwa amebanwa sana na haja. Ilikuwa ni haja ndogo na hisi kama si kubwa. Basi nilimpisha kwa pembeni huku nikiwa kimya tu. Lakini cha ajabu ni kwamba mama mdogo alinitazama sana maeneo ya mbele kwenye kifua changu, lakini mimi sikujali wala sikumwangalia kabisa. Nilimpisha na kuendelea kwenda chumbani kwangu. Nilipofika pale nilibadilisha nguo na kujiweka sawa. Nilivyohakikisha kila kitu kiko poa, basi nikatoka na kuelekea sebuleni ambako hakukuwa na mtu yoyote kwa wakati ule. Nilipofika pale niliwasha TV na kuanza kuangalia taarifa ya habari. Nilikuwa nimelala muda mrefu sana. Basi nikiwa pale niliangalia taarifa kwa muda mfupi tu, halafu mama alikuja eneo ambalo nilikuwepo. Wakati huo alikuwa yupo na mama mdogo, yani yule mdogo wake. Basi alipofika pale nilimsalimia. Basi baada ya mama kunifahamisha vyema kwamba yule ni mama yangu mdogo, walikaa chini na kisha tukaanza kuangalia wote TV. Lakini punde si punde taarifa ya habari iliisha. Nilijipakulia chakula na kisha nikaenda nacho chumbani kwangu kwa ajili ya kula. Na baada ya kumaliza chakula nilijitupa kitandani kwa mara nyingine tena. Ila safari hii usingizi ulichelewa kidogo kuja, na hata ulipokuja sikujua ilikuwa ni saa ngapi. Nilishangaa tu nilipokuja kushtuka ilikuwa tayari asubuhi imeshawadia. Kimwanga cha mbali kilikuwa kimeshaanza kutokeza. Hivyo nilijiinua pale kiuvivu uvivu sana hadi maeneo ya bafuni, na moja kwa moja nikaelekea bafuni. Lakini kabla sijasogea vizuri kwenye mlango wa bafu, nilikuja kugundua kwamba kwenye mlango wa bafu kuna mtu. Nikiwa pale nikaanza kusubiri kwanza. Oho, kumbe ni mamdogo. Kwa mara nyingine tena napishana naye. Nilimpisha huku nikiwa namsindikiza kwa macho. Na wakati huo sasa alikuwa ameshikilia ile kanga yake vizuri sana, huku chupi yake ikionekana imekatiza vizuri sana kwenye ile kanga yake. Nilijikuta ghafla mwili wangu unasisimka sana. Wakati huo mama mdogo hakutaka hata kunisemesha, aliona aibu sana. Ila huku nyuma yake alikuwa ameniachia lawama nzito sana. Tako lake lilikuwa laini sana. Acha masiara bwana. Basi niliingia bafuni na kuanza kujimwagia maji. Sikutaka hata kuchelewa. Maji yenyewe yalikuwa ya baridi sana. Nilioga haraka sana na kujifuta maji na kisha nikatoka zangu nje. Nilipofika chumbani kwangu sikupoteza muda. Nilivaa nguo zangu na kutoka sebleni. Sasa kwa sababu nilikuwa nimechelewa sana kuamka, baba na mama yangu walikuwa wameshaenda kazini tayari. Hivyo pale ndani tulikuwa tumebaki mimi na dada Mariamu pamoja na huyu mgeni ambaye ni mama yangu mdogo. Taratibu nilipiga hatua zangu kuelekea sebleni. Nilipofika pale nilikutana na dada Mariamu. Sasa nikiwa pale nimeshangaa shangaa, sielewi hili wala lile. Nilishtuka ghafla kuona Mariamu amenishika mkono akanivutia jikoni. Wakati nikiwa bado naendelea kushangaa shangaa pale, Mariamu ghafla alifika kwenye mdomo wangu na kisha akaanza kunipiga mabusu. Mariamu alining'ang'ania vibaya mno. Ilibidi nikubali tu. Lakini ghafla tulisikia kelele za mlango. Nilijitoa haraka sana nikakimbilia sebleni, na hazikupita dakika nyingi mamdogo alifika maeneo yale. Nilishtuka sana kwa sababu nilihisi kabisa mamdogo huenda tayari alikuwa ameshashuhudia lile tukio. Nilitulia kimya maeneo yale. Basi nikiwa pale huku nimenyamaza kimya kama mtuhumiwa, mamdogo akaniambia nimwashie TV. Alikuwa anahitaji kuangalia TV huku akiwa anakunywa chai ambayo tayari ilikuwa imeshaandaliwa na Mariamu, iko pale kwenye meza. Basi na mimi bila kuchelewa nilifanya kama mamdogo alivyotaka. Nilikwenda kwenye TV na kumwashia huku nikiwa namwangalia kwa jicho la kutamani sana mautamu yake. Mimi niliendelea kumwangalia mamdogo tu. Sikuweza kumwambia neno lolote kwa sababu mimi nilikuwa muoga sana. Linapokuja swala la kutongoza wanawake nilikuwa na uoga.
Lakini ujasiri niliokuwa nao kwa kipindi kile ilikuwa ni kumwangalia tu. Macho yangu yalionyesha kabisa ni nini nakihitaji kwake. Basi niliendelea kukaa pale sebuleni nikaangalia TV pamoja na mama yangu mdogo huyo. Wakati huo dada Mariamu alikuwa yupo jikoni akiendelea na kazi zake. Hapo sasa hakuna hata aliyekuwa anamuongelesha mwenzake. Masikio na macho yetu yalikuwa yote yako kwenye TV. Lakini mimi macho yangu yalikuwa yanaangalia kote kote. Namwangalia mama mdogo naangalia na TV. Nilikuwa natamani sana mautamu ya huyu mama mdogo. Mama mdogo alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa na shape moja amazing. Shape yake ilikuwa ni hatari sana. Lakini baada ya kukaa pale sebuleni huku tunaangalia TV kwa muda mrefu sana bila kuongea chochote, hatimaye nilisikia mama mdogo akiniambia jambo ambalo lilinishtua sana. Kwa kweli sikujua kabisa ni kitu gani kilimsukuma mama mdogo kuniambia vile. Akili yangu ilicheza sana. Nikaanza kutafuta jawabu sahihi. Huyu mama mdogo ni mjibu kitu gani? Huyu mama mdogo ni mjibu kitu gani? Mama mdogo alikuwa ameniuliza kama nina mpenzi. Basi ikabidi nimjibu tu. Mama mdogo, mimi sina mambo hayo bwana, hebu acha masiara. Mimi nitafanya na nani michezo hiyo? Nilimjibu huku nikiwa na tabasamu kidogo. Wakati huo namjibu, mama mdogo alikuwa akiniangalia sana namna nilivyokuwa namjibu lile swali lake. Ilionyesha ni wazi kabisa kuna kitu alikuwa anakitafuta. Kwa sababu swali aliloniuliza lilikuwa ni swali la mtego sana. Sikutaka kuonyesha utofauti wa swali lake. Nilimjibu huku na yeye akianza kunidhihaki hapa na pale. Basi tuliendelea na story ndogo ndogo pale. Sikuelewa kabisa mama mdogo alikuwa anawaza nini kuniuliza maswali kama yale. Aliendelea kuniambia huku akinitumbulia macho yake, ilionyesha kabisa kuna jambo ambalo analitafuta. Nikajisemea moyoni mwangu, wewe endelea tu, lakini unalolitafuta utalipata. Sasa wakati tukiwa pale tunaendelea na mazungumzo yetu, dada Mariamu alifika kwenye eneo lile huku akinitumbulia macho sana upande wangu. Muonekano wa dada Mariamu ulionyesha kabisa ameshaanza kuhisi kitu. Maana dada Mariamu alionekana wazi kabisa amekasirika. Hakufurahishwa kabisa na swala la mimi kuongea na mama mdogo. Na wala sikuzungumza naye peke yake. Mariamu hakufurahishwa kabisa na ujio wa mama mdogo pale ndani. Alitamani aseme kitu, lakini Mariamu alibaki kimya tu. Basi tuliendelea kuangalia TV pamoja pale, huku muda ukiwa unaendelea kwenda. Na hatimaye mida ya kula ilifika. Tulikula chakula na kisha tukaendelea na shughuli zingine. Basi baada ya pale muda ulizidi kwenda. Ilipofika majira ya usiku, niliendelea kuwa na mama mdogo pale sebleni. Tuliendelea kupiga story tu, huku dada Mariamu yeye akiendelea kufanya shughuli zake. Hakutaka kabisa sisi tuendelee kuwa pamoja pale. Nilijua hilo wazi, lakini alishindwa kuzungumza lolote maeneo yale. Na baada ya mimi kuangalia sana kugundua muda umekwenda sana, basi niliamua kuaga Mariamu pamoja na mama mdogo, na kisha nikaingia zangu chumbani kulala. Sasa wakati niko kwenye usingizi, nilihisi kama nacheza ile michezo mitamu tena. Lakini michezo ya safari hii ilikuwa mitamu zaidi, kwa maana namna ile michezo ilivyokuwa inachezwa, I say, ilikuwa ni mitamu sana kuliko hata vile mwanzo. Halafu pia ilinichanganya sana kwa sababu safari hii ilikuwa ni tofauti. Na sasa nikiwa pale kwenye usingizi huku nasikilizia ule utamu, nilikuwa najua ni dada Mariamu. Nilimshikilia vizuri sana. Mashine yangu ilikuwa imeshazama kwenye kitumbua chake, huku joto kali sana likiwa linaivaa mashine yangu. Utamu ulikuwa ni mkali sana. Lakini kitu ambacho kilikuja kunishangaza sana ni kwamba safari hii huyu mtu ambaye alikuwa anazungusha kiuno chake juu ya mashine yangu alikuwa ni mwepesi sana. Halafu pia papuchi yake ilikuwa ni tamu sana, ilikuwa inabana, iko tofauti sana na ya Mariamu. Nilishindwa kuvumilia. Utamu ulikuwa ni mkali sana. Ikabidi nifumbue macho yangu kwa mbali niangalie huyu kapteni wa safari hii ni nani? Mariamu amekuwaje? Mbona kitumbua chake kimekuwa kitamu kiasi hiki? Wakati utamu unaendelea, niliweza kupenyeza jicho langu na kuangalia vizuri. Japokuwa mwanga ulikuwa ni mchache kidogo, lakini niliweza kuona vizuri kabisa.
Alikuwa ni mamdogo. Ayayayayayayaya. Sikujua ni nini kimemsukuma mamdogo kufanya vile, wakati hata sikunyanyua mdomo wangu kumwambia chochote kile. Mamdogo aliendelea kunifanyia mambo matamu sana, huku akichezea mashine yangu vizuri sana. Sasa hapo utamu ulivyozidi, niliamua kuanza kutoa sauti kali sana. Sasa wakati utamu unaendelea kuwa mkali zaidi, na mimi nikaanza kunyanyua mikono yangu na kisha nikaanza kutoa yale maujuzi niliyofundishwa na dada Mariamu. Kiukweli mamdogo alikuwa ni mtamu. Sikuwahi kabisa kupata utamu kama huu tena. Utamu ulikuwa unaongezeka kila sekunde inavyokwenda. Wakati huo mamdogo alikuwa akinyanyuka na kurudi chini taratibu. Mashine yangu ilikuwa inapenya kwenye uke wake vizuri sana. Hey, nilisisimka sana. Basi baada ya pale na mimi niliongeza mashambulizi zaidi kuelekea kwa mamdogo, huku nikikumbuka mbinu mbalimbali alizonifundisha dada Mariamu. Nilimsugua zaidi mamdogo na yeye akaanza kuonekana kusikia raha sana. Mamdogo alikuwa anasikia raha. Sasa wakati naendelea kumsugua mamdogo, alikamata mkono wangu na kuweka juu ya papuchi yake pale. Nilikamata kwenye papuchi ya mamdogo nikaanza kuisugua na kidole changu, huku mashine yangu ikiwa tayari iko ndani ya papuchi yake. Mamdogo alizidisha kupiga kelele za utamu, na mimi wakati huo nilikuwa nasugua kwa nguvu sana. Jamani, hiki kitu ni kitamu hivi. Duniani kuna watu wanafaidi jamani. Basi mamdogo aliendelea kupiga kelele sana, na mimi nikaendelea kukazia pale pale kwenye papuchi yake. Nilisugua kitumbua chake kwa kidole changu, huku mashine yangu ikiwa inazunguka ndani ya uke wake vizuri sana. Mamdogo alipiga kelele kali na kisha nikaanza kuona amenyamaza. Alipumua kwa pumzi ndefu sana. Baada ya hapo nikamwona mamdogo ananyanyuka na kuondoka pale ndani kwangu bila hata kusema chochote. Sasa mamdogo alivyonyanyuka pale alikuwa amesahau chupi yake pale ndani kwangu. Chupi yake ilikuwa iko juu ya kitanda changu. Nilijikuta na tabasamu tu, nikiamini kwamba utamu utakuwa umemzidia. Kweli na mimi sasa nimeanza kuwa fundi. Nimeikamata mechi mpaka amesahau chupi yake hapa. Sio mchezo. Kwa sababu niliwahi kumsikia rafiki yangu Bakari siku moja alisema, ukiona mwanamke mpaka anasahau chupi kwenye mambo haya, basi ujue umemfanyia kweli kweli. Utamu umemkolea na huyo mwanamke hata kusahau kwenye maisha yake. Nilijikuta nimetabasamu. Kweli utamu umemkolea mama yangu mdogo huyo. Na hapo hata usingizi haukuja tena. Muda wote nikawa naendelea kufikiria ule utamu wa mama mdogo. Habari za Mariamu tena nikaanza kuzisahau. Jamani, kweli nimeamini duniani kila mmoja na utamu wake. Nilikuwa najua Mariamu ndio mtamu peke yake. Ama mdogo hapana. Mama mdogo kazidi jamani. Utamu mpaka unatamani kulia. Mama mdogo ni mtamu. Niliendelea kukaa pale huku nikiwa nawaza mambo mengi sana. Hata usingizi ulivyokuja kunichukua sikujua ilikuwaje. Nilikuja kushtuka ilipokuwa imefika saa 12 tayari. Haikuwa kawaida yangu kabisa. Basi baada ya kukucha asubuhi niliamka haraka haraka sana na kisha nikaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda shule. Wakati huo dada Mariamu yeye alikuwa ameshaamka mapema sana. Hivyo nilienda jikoni moja kwa moja na kuanza kunywa chai kama siku zote. Lakini asikwambie mtu, siku zote mwizi ni mwizi tu. Nilikuwa namwangalia Mariamu kwa uoga sana na aibu, huku nikiwa natafuta maneno ya kumwambia. Japokuwa nilishangaa Mariamu akinipatia ujumbe ambao moja kwa moja ujumbe ule niliuweka kwenye mfuko wangu, huku nikiwa na hamu sana ya kujua kilichoandikwa mule ndani ni nini. Nilikunywa chai haraka sana na kuondoka pale nyumbani. Nilipotoka nje nilipiga hatua chache tu na kisha nikatoa kile kikaratasi na kuangalia ujumbe ulioandikwa mule ndani ni nini. Macho yangu yaliweza kuona vyema kabisa maandishi yaliyokuwa yameandikwa pale ndani. Yalikuwa ni maandishi makubwa sana.
Kiasi kwamba kilichoandikwa pale kilikuwa kinaonekana wazi mbele ya macho yangu. Nilijiona wazi nilikuwa ni mkosefu wa kile nilichokuwa nimekifanya. Ujumbe wa dada Mariamu ulionekana umejaa hisia kali sana, huku akionekana kutopendezwa kabisa na ujio wa mdogo pale ndani. Na pia hakupenda kabisa mimi nilivyokuwa naongea kwa ukaribu sana na mamdogo. Nilijikuta nimechanganyikiwa sana mpaka nikajikuta nakosea njia na kuingia kwenye majani. Sasa wakati nimechanganyikiwa na ujumbe wa Mariamu, mbaya zaidi ni kwamba Mariamu alisisitiza kwamba usiku wa leo atakuja ndani kwangu. Kuna jambo anahitaji kuniambia. Kwa hiyo akaniambia nisifunge mlango wangu kabisa kwa sababu ataingia usiku. Nilizidi kupagawa. Jambo ambalo nilikuwa nahofia zaidi ni kwamba kama mama mdogo ataenda kufuata chupi yake kule ndani, itakuwa tatizo. Sijui itakuwaje. Basi baada ya hapo niliamua kupuuzia yote. Nilijikaza na kuendelea na safari yangu ya kwenda shule. Nilipofika shule niliingia darasani, lakini sikuwa na mzuka kabisa wa kukaa darasani. Nilikaa kama nusu saa hivi, na kisha baada ya hapo nikaondoka na kuelekea nyuma ya darasa, sehemu ambayo tulizoea kuita kamati ya ufundi. Hapo palikuwa ni story tu, hasa story za mapenzi. Na mara nyingi huwa wanajiunga watu mabwege kama mimi, watu ambao hawajui kabisa mapenzi. Ni waoga sana wa kutongoza kama nilivyokuwa mimi. Basi nilivyofika tu pale, nilikutana na mada zao kibao kabisa. Niliwaona wananichanganya sana kwa sababu mimi nilikuwa ni mjanja sasa. Nimeshamuonja Mariamu tayari, nimeshamuonja na mamdogo tayari. Nikajiona nimeshatoka kwenye ubikra. Mimi ni mjanja. Sasa siku hiyo niliwapotezea vibaya sana pale kijiweni. Kila mtu alikuwa ananishangaa sana. Kwani huyu leo amekuwaje? Niliendelea kuwashushia stori nyingi sana ya kilichotokea kule nyumbani. Niliwasimulia mambo yote. Wote walikuwa wananiangalia kwa jicho la ajabu sana. Wakaniona kweli Idi ni fundi, sio mchezo. Basi stori ziliendelea pale na kisha tukarudi darasani na kumalizia masomo. Kwani tulisoma nini sasa? Ilikuwa ni stori za mapenzi tu. Na baada ya hapo nikaondoka zangu na kurudi nyumbani. Nilipofika pale niligonga geti na kisha geti lilifunguliwa. Nilikutana na sura na tabasamu mwanana sana la dada Mariamu. Basi huku nikiwa namwangalia kwa bashasha sana, Mariamu akanipokea begi langu. Hata sikujua ni kwa nini Mariamu alikuwa kafanya vile, wakati ni wazi kabisa alikuwa na hasira na mimi. Nilikumbuka ujumbe wake wa asubuhi, nikashindwa hata cha kufanya. Ilibidi na mimi nionyeshe tu uchangamfu pale, kwa sababu ningefanya nini? Basi Mariamu akiwa mbele yangu, mimi nipo nyuma yake. Mariamu anajua kutega nyinyi. Hivi Mariamu jamani, unakujaje kunipokea na kanga moja hivi? Mariamu aliendelea kuzungusha tako lake huku akinifanya niendelee kuduaa pale. Sehemu za nyuma za Mariamu zilikuwa zinacheza sana. Haya ni makusudi kabisa. Nilivyofika ndani haraka sana nilibadilisha nguo zangu na kuelekea sebuleni. Nilikaribishwa na taswira nzuri sana ya mamdogo, ambaye mamdogo huyu alinipa salamu japokuwa kwa shida sana. Basi na mimi niliendelea kumwangalia mamdogo kwa kumuibiaibia kwa sababu ya aibu. Tukio alilolifanya jana usiku lilikuwa ni kali sana. Lakini moyoni mwangu nilikuwa najipa furaha na hongera sana, kwa sababu na mimi nilijiona ni fundi. We bwana we, sio mchezo, mpaka mamdogo amesahau chupi yake. Na mimi ni fundi bwana we, usilete masiara. Basi nikiwa pale niligonga msosi pale sebleni, na kisha baada ya kumaliza msosi nilinawa mikono yangu vizuri na kupeleka vyombo jikoni. Sasa wakati nikiwa jikoni nikaanza kusikia dada Mariamu pamoja na mamdogo wanacheka sana. Hilo swala lilinishtua kidogo. Huu swaiba wao umeanza lini? Ilionyesha wanapiga story sana. Niliogopa. Nikasema hii sasa isije ikaanza kuwa tatizo kwangu. Mariamu anaweza akapiga story na mamdogo na kisha kaanza kumsimulia mimi na yeye tupoje. Basi nilichokifanya baada ya kuweka vyombo jikoni na kuona stori zao zimekuwa nyingi, nikaona hawa ngoja niwapotezee kwa kuwasha TV. Nikachukua remote na kwenda kuwasha TV, na kisha nikatafuta channel nzuri yenye kipindi cha mziki.
Lakini sikuangalia hata nyimbo nyingi sana. Ghafla nikaona dada Mariamu pamoja na mama mdogo amekuja pale nilipokuwa, wakakaa karibu na mimi. Dakika kadhaa wakaanza kuangalia kile nilichokuwa naangalia kwenye TV. Nikashangaa hawa vipi? Na baada ya muda mfupi Mariamu alinyanyuka na kwenda kwenye kabati na kisha akachagua CD na kuja nayo pale, halafu akaiweka kwenye deki. CD ilikuwa ni ya kizungu, huku na mimi nikiwa pale karibu yao. Tuliitazama ile CD ambayo kiukweli ilikuwa ni kali sana. Tuliangalia kama nusu saa hivi na kisha CD ile ikabadilika, ikaanza kuonyesha mambo ya kikubwa. Nilitamani niende nikaitoe, lakini niliona noma. Huku mama mdogo na dada Mariamu akiendelea kuwa makini sana kuifuatilia ile CD, hasa kile kipande cha mambo ya kikubwa. Basi kipande kile kilicheza kama dakika 5 hivi. Mtalimbo wangu ulikuwa umesimama sio mchezo. Yaani mpaka mgongo ulikuwa unaniuma. Na mimi sikutaka hata kutia neno. Niliendelea kukaa kimya tu, huku nikiwa naendelea kutupia jicho kwenye ile CD. Dada Mariamu pamoja na mama mdogo wao walikuwa wamekaa sehemu moja, wakionekana wazi kabisa wanafurahia ule utamu wanaoangalia kwenye TV. Wazungu walikuwa wanaendelea kupigana mashine pale, sio mchezo. Kile kipande cha ile video kilileta usumbufu mkubwa sana kwangu. Hata kilivyokuja kuisha, mimi nilikuwa sijitambui kabisa. Mashine yangu ilikuwa imeshasimama, imegoma kabisa kutulia. Tuliendelea kukaa pale hata giza lilipokuja kuingia, hatukufahamu kabisa ilikuwa kwaje. Basi baada ya pale Mariamu na mama mdogo walikuwa tayari wameshaandaa chakula cha jioni. Tuliendelea kukaa pale sebuleni tukipiga stori. Hapo sasa tulikuwa wote watatu tunaendelea kuongea. Basi baada ya stori nyingi sana, niliona muda umezidi kwenda na njaa ilikuwa tayari imeshaanza kuniuma. Nikaamua kunyanyuka zangu na kwenda kuchukua chakula. Lakini ilikuwa tofauti sana kwa upande wa pale mezani. Hali ambayo ilinifanya nianze kuuliza, jamani, mbona hivi? Kwani ni vipi? Baada ya kuuliza wakaniambia kwamba kumbe baba na mama walikuwa wamesafiri kikazi. Mimi sikujua hilo, wala hawakunipa taarifa hiyo kabisa. Kumbe walikuwa wamesafiri. Jambo lile kwa kweli lilinishtua sana. Na kisha nikaanza kuwaza usiku itakuwaje sasa. Ukisikia kufa ndio huko sasa. Mama mdogo atakuja, Mariamu naye atakuja. Nitawafanya nini hao watu? Sasa sijui. Akili kwa kweli iliendelea kunicheza pale na kujaribu kuwaza namna usiku wa leo utakavyokuwa. Lakini nikiwa pale nilisikia sauti ya mama mdogo ikiniita. Mama mdogo aliniita kama mara 3 hivi, wakati tayari nilikuwa nimeshafahamu shida yake. Hivyo nilifanya kama alivyokuwa anahitaji. Sikuona tabu kumpakulia chakula. Haikuwa kazi ngumu sana kwangu kufanya hivyo. Na baada ya kumaliza kumpakulia chakula nikampelekea sehemu aliyokuwa amekaa. Na mimi nikarudi mezani kwangu nikaanza kupiga matonge, huku jambo lile likirudi mara mbili mbili kwenye kichwa changu. Sikujua itakuwaje usiku wa leo. Hawa watu wakiamua kunichangia itakuwaje? Maana nishaanza kabisa kuhisi mazingira yatakuwa magumu sana kwangu. Watakuwa wameambizana hawa. Kwa sababu siku ile ilikuwa tofauti sana na siku zote. Tangia mama mdogo afike pale ndani, sijawahi kabisa kumuona akiwa na urafiki wa karibu na Mariamu. Lakini leo ilikuwa tofauti. Walikuwa wanapiga stori na kucheka. Yaani ni kama kuna habari fulani wanazipanga pamoja. Basi nikiwa pale hatimaye nikamaliza kula. Na kisha baada ya kumaliza kula nikawaaga na taratibu nikaondoka kuelekea chumbani kwangu. Sasa nikiwa nasonga taratibu nikahisi kama kuna mtu anakuja nyuma yangu. Nilihisi kitu, nikageuka. Moja kwa moja macho yangu yakakutana na dada Mariamu. Sikujua anataka nini, lakini Mariamu alinisogelea karibu, halafu akaniambia, Idi, nimemisi sana mambo yako. Nimemisi mashine yako. Leo lazima nitakuja chumbani kwako. Sawa. Mamdogo akishalala tu nitakuja. Nilimwangalia lakini sikumjibu chochote. Niliingia chumbani na kisha nikarudisha mlango. Basi nilijitupa kitandani pale huku nikiwa napumua kwa kasi sana. Nilikuwa ni mwenye mawazo sana. Kweli natamani utamu.
Hasa utamu wa mamdogo. Lakini hawa wawili nitawaweza kweli leo? Nitawafanyaje? Bana, watajua wenyewe. Kama wakija nitajua nitafanyaje. Basi nikiwa pale kitandani usingizi ulinipitia. Kiukweli niliota ndoto mbaya sana nilipokuwa usingizini. Niliota ndoto yenye kutisha sana. Sijui jitu gani lile, jini si jini. Basi ile ndoto ilikuja kunishtusha sana. Ghafla nilishtuka huku nikiwa napumua vibaya sana. Sasa nikiwa pale kitandani huku nikiwa na hema juu juu, zilipita kama dakika 10 hivi, lakini usingizi haukuja tena. Lakini nikaanza kwa mbali kusikia kama mlango unafunguliwa hivi. Na baada ya kuangalia vizuri nilimwona ni mamdogo anaingia pale ndani. Nikajua sasa kumekucha. Mamdogo amekuja. Basi mimi nilitulia kimya pale kitandani. Nilijifanya kama nimelala huku nikiwa nachungulia kijicho kimoja kwa pembeni hivi. Mamdogo taratibu alianza kuitoa kanga yake moja aliyoingia nayo pale ndani, na kisha akaziba maziwa yake ili nisiweze kumuona vizuri uzuri wake. Lakini niliweza kumuona, chuchu zake zilikuwa zimesimama vizuri sana. Hapana, mamdogo kwa kweli alinipagawisha sana. Niliendelea kumchora mamdogo mpaka alipokuwa anapanda kwenye kitanda, na kisha akaanza kuitafuta koni yangu taratibu. Mamdogo aliivuta koni yangu na kuitoa, na kisha akaanza kuilamba taratibu sana. Mamdogo aliramba koni yangu taratibu kwa utamu, mpaka mimi mwenyewe nikawa najiuliza, hivi mamdogo ana meno kweli? Huyu mamdogo meno ameweka wapi? Mungu wangu. Yaani mamdogo alimung'unya koni yangu mpaka nikawa nahisi natetemeka mwili mzima. Hey, we mama utaniua jamani. Uwi. Mamdogo anajua jamani. Yaani nilihisi kupagawa kabla hata mashine haijaingia kwenye uchi wake, lakini namna alivyokuwa anairamba ni ufundi wa hali ya juu sana. Basi mamdogo taratibu alivuta kiboksa changu na kukitoa pembeni. Ulikuwa ni utamu sana. Basi mamdogo aliendelea kuilamba koni yangu. Aliponiona nazidisha kuguna sana kwa utamu, aliacha kuilamba koni yangu na kisha akapanda juu yangu. Halafu aliikamata koni yangu akaingiza kabisa kwenye kitumbua chake. Alikaa taratibu sana. Koni yangu ilizama moja kwa moja mpaka ndani, na hapo kitumbua cha mamdogo kilikuwa kinateleza na ute. Kilikuwa kimeshaloa sana. Koni yangu haikupata tabu kupenya mpaka ndani kabisa. Mamdogo alianza kuzungusha kiuno chake taratibu sana. Mamdogo utaniua wewe. Utamu huu. Nilishindwa kuvumilia kwa kweli. Nilianza kupiga kelele za utamu. Jambo alilolifanya mamdogo sikuwahi kulipata kabisa hata kutoka kwa dada Mariamu. Mamdogo alikuwa fundi jamani. Yaani kiuno chake unaweza kusema sijui ni nini, sijui ni feni, sijui hata nisemeje jamani. Halafu alinichosha zaidi namna alivyokuwa anaramba koni. Mungu wangu. Hatari. Basi mamdogo aliendelea kuniendesha pale mpaka nikawa hoi kabisa. Macho yangu yalikuwa yanafumba na kufumbua. Utamu, sijui nini, yani mchanganyiko. Sijui, jamani, sielewi. Nikiwa pale kwenye utamu nikaanza kuhisi kama kuna mtu anaingilia mchezo huu. Nikafumbua jicho langu taratibu kuangalia ni nani. Nilikuja kuona ni dada Mariamu amefika pale ndani. Ayayaya. Mariamu naye. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba pamoja na Mariamu kufika pale ndani, lakini hali ile haikumfanya mamdogo apunguze kasi. Ndio kwanza mamdogo aliongeza spidi zaidi. Hali iliyonifanya nitoe machozi ya utamu sasa. Yaani unaweza kujiuliza huu ni msiba au ni utamu? Nilizidi kupiga kelele zaidi. Ni utamu ambao siwezi hata kuelezea.
Basi Mariamu baada ya kufika pale haraka sana naye alivua chupi yake na kisha akapanda kitandani. Halafu Mariamu akaingiza vidole vyake kwenye kitumbua chake. Akaanza kuchovya vidole vyake mle. Huku wakati huo mimi nimetumbua jicho langu na muangalia anafanya nini. Sikuwa hata na wazo la kumuuliza chochote. Tuliendelea na mchezo ule kama dakika 10 hivi. Halafu baada ya hapo mamdogo nikaona amepumzika. Alitoka pale na kukaa pembeni. Sasa ikawa kama ni zamu ya dada Mariamu. Mariamu naye akaanza kuja kuchukua nafasi yake. Unaweza kusema ni uwanjani watu wanacheza mpira. Mariamu alikuja naye na kuendelea na mtanange ule ule. Yaani kabla hata sijaomba kupumzika, Mariamu alipanda juu na kisha akaendelea kuniendesha kama alivyokuwa anafanya mamdogo. Hali ambayo ilinifanya niendelee kuongeza maneno yasiyoeleweka. Niliropoka maneno mengi sana huku nikiwa sijielewi kabisa. Ui. Hata utamu ulikuwa ni mkali sana. Niliona nitakufa. Niliomba kupumzika. Mariamu alining'ang'ania kwa nguvu sana. Kiukweli nilikosa kabisa cha kufanya. Mariamu aliendelea kufanya vile mpaka na yeye akatosheka kabisa. Na kisha baada ya muda mfupi waliniacha pale kitandani ikiwa sina nguvu kabisa. Miguu yote ilikuwa inatetemeka vibaya mno. Na baada ya Mariamu na mamdogo kutoka pale haikuchukua hata muda mrefu sana. Usingizi ulinichukua moja kwa moja. Nilikuja kushtuka ni saa 3. Kijua kilikuwa kinawaka kwa mbali. Ilikuwa ni siku ya shule. Sasa niliamka muda ule huku nikiwa nimechoka sana. Na mbaya zaidi hata wazo la shule halikunijia kabisa kichwani mwangu. Na tena ukizingatia wazazi walikuwa wamesafiri, ndio kabisa sikuwa hata na habari kabisa. Basi baada ya pale nilinyanyuka taratibu na kuelekea sebleni. Na baada ya kufika sebleni niliweka chai kwenye meza na kuanza kunywa. Lakini nilipomaliza tu kunywa chai, dada Mariamu alifika pale na kunivamia huku akiwa na chupi tu. Alifika na kuning'ang'ania mdomoni na kuanza kuninyonya. Mariamu alianza kuninyonya sana. Na mimi sikuwa na jinsi. Ilibidi nianze kujibu mashambulizi. Mariamu alinishika na kunivutia jikoni. Yaani dada Mariamu kwa muda ule alikuwa fundi tofauti na siku zote. Aisee. Sio mchezo. Haya mambo ni matamu jamani. Na baada ya Mariamu kunivutia jikoni sikutaka tena kulaza damu. Niliendelea kumshika sehemu mbalimbali za mwili wake na kisha nikashusha mdomo wangu taratibu mpaka chini kwenye kitumbua chake. Nikaanza kukilamba taratibu. Kitumbua cha Mariamu kilikuwa kinateleza, kilikuwa kimeshajaa ute mwingi sana. Mariamu alikuwa anapiga kelele nyingi sana huku akionekana amelegea kabisa. Akatoa sauti ndogo sana ya kimahaba akinitaka niingize mashine yangu. Mimi nikawa naendelea kumramba taratibu. Mariamu aliona ni kama namchelewesha. Aliikamata mwenyewe na mkono wake na kisha akaizamisha ndani ya kitumbua chake huku akitoa miguno mbalimbali ya utamu. Shughuli iliendelea pale. Jikoni paligeuka uwanja wa vita. Nilimpelekea moto Mariamu sio wa kawaida. Idi, hakika ni tamu. Hai, Idi, Idi utaniua wewe. Mariamu aliendelea kulitaja jina langu mfululizo huku akichanganya na maneno mbalimbali ya kustaajabisha sana. Sasa wakati hayo yote yanaendelea kufanyika, wakati wote tulikuwa pale jikoni. Tulihangaika jikoni kwenye kila sehemu pale. Basi nilimshindilia dada Mariamu dozi mpaka alipokuwa ameridhika kabisa. Na kisha baada ya shughuli kumalizika, wote tulibaki pale tukiwa tumelegea kabisa. Tuko hoi bin taban. Kimya kiliendelea kutawala pale kwa muda kidogo. Na baada ya hapo nilichukua nguo zangu nikavaa haraka sana na kuelekea chumbani kwangu. Nikiwa pale kwenye kitanda changu huku nikiwa nawaza mautamu niliyoyapata. Sio ya kawaida kabisa. Nikaanza kufikiria maisha yangu. Nikaanza kuangalia michezo ninayoifanya ni hatari sana. Hivi kwa nini nafanya hivi?
Nawezaje kufanya mapenzi na wanawake wawili kwa wakati mmoja? Tena mmoja ni mama yangu mdogo, japokuwa sio mama yangu mdogo wa kuzaliwa, ni mama yangu mdogo wa kambo. Lakini kwa nini nafanya hivi? Maisha yangu yatakuwaje? Nafanya ujinga sana mimi. Nitaendelea kufanya hivi na wao wanawake wawili mpaka lini? Angalia leo sijaenda shule kwa ujinga huu. Machozi yalianza kunitoka nikiwa pale kitandani. Nikajiona kabisa nafanya mambo ya kijinga kabisa. Basi nilianza kusema kwa nguvu sana, kwa nini dada Mariamu? Kwa nini? Kwa nini lakini? Lakini nikiwa pale ghafla nikaanza kusikia sauti. Idi, Idi mwanangu, amka. Ilikuwa ni sauti ya baba. Nilisikia kwa mbali nikiwa bado nipo kitandani. Nilishtuka sana na huku machozi yakiwa yanatiririka kwenye mashavu yangu. Nilijitahidi kuficha kile ambacho kilikuwa kinanisibu. Sikuhitaji baba ajue lolote. Sasa nilipokuwa pale tayari mlango ulikuwa umeshasukumwa na baba alikuwa ameshafika karibu yangu. Baba akaanza kuniuliza kwa nini nalia. Halafu nimechelewa sana kuamka wakati ilikuwa ni siku ya shule. Mimi nilikaa kimya. Sikumjibu chochote baba. Zaidi zaidi niliendelea kumwambia sijisikii vizuri, kwa hiyo sitaweza kabisa kwenda shule. Hapo ndipo nikaanza kukumbuka kwamba kumbe nilikuwa kwenye ndoto. Ina maana nilikuwa naota. Ilikuwa si kawaida kabisa. Nilirudi kitandani nikalala, huku nikiwa naendelea kujiuliza moyoni mwangu, kumbe ni tamu jamani. Tamu sana. Ni kweli ni tamu, lakini wakati wake bado. Ngoja nisome kwanza. Wakati ukifika nitaifaidi. Ni tamu jamani, wakubwa wanafaidi. Mwe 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 mwe. Ndio mambo yalivyo hivi. Ui. Haya. Basi usingizi ulinipitia pale nikaendelea kulala fofofo. Hakika ni tamu sana kweli, wakubwa wanafaidi. Subscribe channel ya Ulimwengu wa Simulizi ili tuweze kuwa pamoja kwenye simulizi nyingine nyingi sana. Chombezo mbalimbali kama hizi na nyingine tamu sio mchezo zinakuja. Bye bye kwa sasa, simulizi yetu inaishia hapa. Tukutane kwenye simulizi nyingine kabisa.